JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, mambo vipi? Hii ni JPS TV Online, kwa kweli kupasha mtaka mama DX Tips ya viji kama na vinyoma kanda ni Soweto Kelvin niko pale pamoja tuko na timu nzima kama na hivi. Tumekuja zetu kupiga story moja mbili tatu ambazo zinaendelea hapa nyumbani Checheni na mwanadada wetu Teddy kama mnavyomjua ya. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mbona kimya sana siku hizi?
Hamna, nipo.
Upo wapi bana? Kimya sana.
Nipo mbona, nipo kambini tu.
Kambini. Ipi kwa kazi zako sasa hivi?
Kufanyaje?
Kazi zako sasa hivi.
Kazi?
Yeah.
Ah, mi bado nimesimama kidogo. Hakuna kazi yote ambayo naifanya sasa hivi.
Okay, inatokana na nini labda?
Hamna, sijapenda tu.
Sijapenda au management ndio hivyo hivyo tu imesuasua.
Hamna, ipo. Sema tu mambo bado yameingiliana kidogo.
Mambo gani hayo?
Ni mambo yangu tu mimi mwenyewe ndo najua.
Okay. Hivi umesukwa shilingi ngapi msuko?
Hamna, mimi nimesukwa kwa bure.
Bure. Ila umetumia gharama namna gharama yote ambayo umetumia.
Labda kununua hizi Brazil.
Okay. Alafu naona kama vile umedamshi umeendanisha nguo vile. Shilingi ngapi hapo?
Hamna, mbona vitu vya kawaida sana. Hapa ni mtumba tu kawaida, hii hapa 15 basi.
Namba moja au?
Ndiyo.
Naona huwa hutupii vitu ambavyo ni vibovu. Lakini vipi? Sasa hivi unaonaje hali ya hapa nyumbani Checheni inaendeleaje?
Ah, Checheni sasa hivi naona kama vile pamechangamka kidogo sasa hivi.
Okay, kutokana na nini?
Hamna. Unajua kuchangamsha mji mambo waga ni mengi sana. Kwa yale ambayo naelewa tu ndo kama hivyo.
Okay.
Eh.
Lakini nikuulize swali la kichokozi kidogo.
Ndio.
Hivi wakati ambapo kwenye mahusiano wewe usha kufanya kitu gani ambacho ukasema hiki kitu nimekifanya ni uchizi kabisa, hapa siko sawa
Hamna, sijafanya.
kabisa, unaamini hivyo?
Ndio.
Na vipi, ni mpenzi gani ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano na ukajuta? Mimi kuwa na fulani nimejuta kabisa.
Unajua katika swala la kujutia waga lipo, unaweza ukapenda mtu sana mwisho wa siku, na kuna wengine waga wanaapa mimi sitoachana na wewe sijui nini.
Yeah.
Itakapotokea mambo ya kuachana, ndio hiyo kujutia sasa. So kujutia kwenye mapenzi ni lazima utajutia, iko sawa.
Yeah, okay. Na vipi mtu akitaka kujitia kabisa, hapa nimempoteza Teddy, inabidi wewe ufanye nini ili ajutie kabisa? Nimempoteza kifaa pale.
Sasa wewe unaweza ukapoteza mtu na kabla hamjawa na migogoro yoyote. Migogoro kwanza, mambo kama atakuwa yaendi ndo baadaye.
Yeah, migogoro lazima iwepo, lakini kuna wale kusema lazima mtu ajutie kunipoteza.
Kutokana na ulivyokuwa unaishi naye. Ndio naweza nikasema.
Kivipi sasa?
Kivipi?
Yeah.
Kama sikuwahi kumchiti, hajawahi kunikuta na mwanaume yeyote yule. Kwa hiyo mambo akiniambia hichi napita nacho. Akisema hivi, si ndio hivyo tu.
Yeah. Lakini ndo lini Madam Teddy?
Mimi ndoa. Maisha nishagawahi kuolewa, kwa kusema ndoa si za, yaani waga siwazi.
Tena
Nitaenda na ndoa wapi sasa?
kwa nini labda?
Ah, siwezi, tu mimi nishaolewa mara pili. Sasa tena niolewe ya nini?
Labda ukimpata mchumba, ukipata mtu ambaye kabisa ni zaidi ya wale ambao ulikuwa nao,
Wale? Sidhani.
kwa sababu hapo hapo.
Hamna, sipendi tu.
Upendi kwa nini?
Ndoa za sasa hivi nitaenda kufanya nini? Kipi ambacho mimi sikijui?
Kwa hiyo wale ambao wanaolewa tusemeje labda kwa mfano.
Walikuwa bado hawajaolewa na wale inakuwaga ile kuolewa bahati mbaya. Kwa mimi hata mimi nasemaga mtu anifungie ndani hata siku mbili, mimi atakuwa amejisumbua, nitatoka zangu. Kwa ni kitu ambacho mimi hakijawahi kuwa kwenye akili yangu.
Na kwa nini umeamua kuwa na maisha kama na hayo?
Bado nakuza wanangu.
Wanao, una watoto wangapi?
Mimi 6.
Da. 6?
Yeah.
Mbona kama vile ufanani kuwa na watoto 6 jamani? Umewazaa lini?
Hamna, si ona, sorry kwanza. Mimi sasa hivi mtu anazaa baada ya miezi 3 Unafuatilisha, si unajua kambini watu hawalali.
Yeah.
Ndio nilivyokuwa nafanya.
Kwa hiyo baba moja au
Hamna, baba wawili.
Wawili? Kwa hiyo tatu tatu au vipi?
Ndio.
Kweli.
Yeah.
Okay,
mimi nimezaa, mimi na kizazi Teddy kama Teddy.
Una kizazi ya?
Ndio, mimi sio mgumba.
Eh? Vipi kwa wale ambao wasiozaa jamii?
Ah, pole tu, azidi kumuomba Mungu atazaa.
Yeah. Lakini vipi wewe unafanyaje labda kulisha watoto wako, kuwatunza watoto sita? Maana watoto sita sio mzaa wewe. Sio mzaa jamii kwa sababu tukiangalia bado una muonekano mzuri.
Sita.
Yeah.
Mimi waga nakula tu vizuri.
Okay. Unafanyaje kama mama mwenye nyumba?
Mama nisikudanganye, mimi sina kazi yoyote ile. Ila baba yangu mzazi yupo huko, mama yangu yupo huko, kile kidogo ananitumia wanalisha wajukuu wao. Kwa ndio.
Kwa hiyo una kile cha kusema mzazi wangu ana kazi fulani. Mtoto akikomaa anasema ah, mama alikuwa na kazi fulani kabisa. Alikuwa anapambana kutulisha.
Ila unajua kazi ni nyingi sana. Kuna kazi nyingine. Mimi yaani mambo yangu waga ni mambo ya siri sana. Kwa kuna vitu ambavyo mimi siwezi nikaviongea kwa sababu sitakagi mimi kitu ambacho mimi nakifanya.
Okay.
Na ni kitu changu kinaniingizia hela mimi nakiongea.
Yeah.
Ila najua comment zitakuwa nyingi hapo. Anafanya hivi, anafanya hivi, no. Ila ndio hivyo, kazi ipo rasmi ya kwangu ambayo mimi nimepewa na babangu mzazi.
Okay.
Kwa ndio hivyo, kifupi kuna kazi.
Hautaki kusema.
Siwezi nikaongea.
Yeah. Lakini vipi kwa wale wanawake ambao hawana kazi ya kujishughulisha? Tuseme masingomaza hapa nyumbani tukiangalia kwa upande mkubwa hawana kazi yoyote na wengi wako nyumbani kwao. Tuseme asilimia ya wanawake ambao wameolewa ni wadogo. Lakini ukiangalia upande wa pili na hawajishughulishi. Sijui wanawake na washauriji labda.
Wajitahidi, wewe si unajua kuna masingomaza wa hapa, mimi sio tena watukana. Unakuta mtu ni singomaza, ameachilia watoto wake aishi na watoto, yani anaishi huko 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 huko, hana sehemu maalum ya kukaa.
Yeah.
Kwa ndo maisha yao, yani wanavyojilea wenyewe, kwa ndo maana wanadharaulika sana. Mimi utanitukana utakavyo. Ila naishi na wanangu kwetu, wanakula vizuri, wanavaa. Kwa wale ndo maisha yao ambao wamejichagulia sasa hivi. Kwa mtu hana nafasi eti nitamtafutia fulani sehemu fulani, nitamtafuta sehemu fulani nimkute, hamna. Kwa ndo hivyo.
Hivi singomaza ni mtu ambaye ni wa aina gani? Watu wangetaka kujua.
Singomaza.
Yeah.
Singomaza ni mtu yule, sijui kama naweza nikaeleshaje hapo.
Yeah.
Singomaza si ni yule mtu ambaye amezaa na yupo nyumbani kwao au kwake yeye mwenyewe. Anapambana na mambo yake. Hana mume, hana nini.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Kama mimi kwa upande wangu ndo ninavyojua. Kama kuna wengine.
Okay. Lakini vipi juzi juzi hapo tumeona ndoa njema ya rafiki yako kipenzi kabisa. Hilo swala umechukuliaje upande wako? Yeah.
Nani ape?
Yeah, wape.
Ah, mimi mwenyewe kwa zangu nyumbani wakanipigia simu nimeolewa, nikasema umeolewa, nikachukulia masiara.
Yeah, kwani ulichukulia masiara?
Nilicheka kwanza. Ah, na unajua kuna mtu anaolewa. Nikasema huyo ana uhakika, ila na hiyo uhakika upo kwa sababu ndo kaamua. Ila ndo hivyo, kifupi tu ameolewa.
Okay. Lakini vipi hiyo ndoa yake umeisupport sana au unaionaje kwanza ndoa yake?
Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Wanaweza wakaishi na hawezi wakaishi kutokana na uvumilivu wa wapenzi wawili, kwa sababu yule mkaka hajawahi kuoa, hajawahi kuzaa. Pia ameshazaa na watoto watatu. Sasa hapo ndo kama hivyo, na kama nilivyoongea kuhusiana na hali ya mandugu zetu hapa kambini kwa mazingira fulani.
Yeah, okay.
Unajua pale ambapo ameolewa Ape, Ape ni mtu ambaye amejulikana sana kwa kazi fulani fulani hizi za kwetu za hivi.
Of course, yes.
Kwa lazima ile familia ya kweni kwake itasikia vingi. Kwa hapo sasa uvumilivu mwanaume ndo kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo utamani hata Ape arudi nyumbani tena?
Mimi kwa upande wangu siwezi nikapenda aishi na mume wake. Waishi vizuri hapo.
Okay. Lakini vipi unahisi ile labda ule kujulikana kwake kwa inaweza kuwa changamoto kwenye ndoa yake?
Inawezekana kwa sababu Unajua kila mtu kuelewa kitu ambacho ulikuwa unafanya, kama hichi cha kazi zetu za usanii Vixen, yes.
Queen Vixen pia ya usanii ya.
Unajua familia zingine yani uoga wanafikiria labda mtu anafanya vile eti ni umalaya tu. Anafanya nini kama kabila yetu si Wabembe zaidi sana. Tunakuwaga tuna hizo kauli. Malaya ameoa malaya, alikuwa na kazi fulani nini na nini.
Yeah.
Hapo. Kwa mimi naweza sema changamoto itakuwa sana.
Sana. Kwa cha kumshauri atulie tu, tuseme moyo inabidi
Cha kumshauri kama mimi kwa sababu sorry, lakini jana kuna sehemu nilikuwepo, kuna posti niliona kama ndio hivyo.
Yeah.
Sijui mume wake anajutia, sijui alikuwa tu analewa, sijui nini. Sasa hapo lazima mambo yatakuwa mengi sana, ila tuwape macho tuwasikilize.
Kwa hiyo anamwambiaje shemeji baada ya kusema kauli kama na hiyo?
Mimi naweza nikamwambia kama aliongea hivyo mwenyewe alikosea sana. Kwa sababu gani? Mimi kama ninavyowajua, kuna baadhi ya watu mimi nawajua anaenda nakata kwa mwanaume wiki. Waga tunaviona zetu tunakaushia. Mimi sijawahi kulala kwa mtu. Ila naonaga wanalala hata wiki, hata wiki na nusu, baadaye wanarudi. Kama alikuwa hamtaki, si angemwambia asubuhi bwana nenda moja mbili tatu. Lakini cha kwanza waliongea wakaelewana. Ndio kwa maana yuko pale sasa hivi. Hizo kauli achane nazo. Kwa mtu anaishi hata na mwanamke ambaye ana watoto 8. Cha kwanza ni upendo, mkipendana, mkiheshimiana, mnaishi. Mapenzi yaangaliwa, amezaa amefanyaje. Ukimheshimu mume wako, heshimu mke wako, basi mnaishi. Kwa pale kama aliongea vile ameshaanza kukosea sana.
Okay.
Tena sana. Sio vizuri.
Lakini before hapo nyuma labda apesha kulala labda kwa mwanaume wiki nzima.
Hamna, mimi siwezi nikataja mtu.
Yeah.
Ila ndio hivyo kifupi tu. Ndio madhara yake.
Okay.
Yeah. Unajua japokuwa kwenye hali kama na ile, uwe na sehemu moja ambayo unaishi, unatakiwa mtu fulani awe anajua fulani anaishi sehemu fulani. So uko hapa, uko hapa. Ndio inaleta changamoto nyingi sana.
Au tuseme Ape ni mjamzito.
Siwezi nikajua sasa. Kama ni mjamzito.
Lakini vipi kitokea ni mjamzito labda utachukuliaje hapo?
Nitapenda sana, si unajua kuzaa tena watoto. Mimi napendaga watoto sana. Kwa akisema ni mjamzito, akaya zae. Apambane kwanza na ndoa.
Au vipi labda amechukuliwa kwa sababu ya ujauzito wake?
Sijui, siwezi nikajua kwa sababu sijajua kama yeye ni mjamzito au sio mjamzito. Kwa ndio.
Sababu tukiangalia upande mwingine ndoa nyingi hapa kambini kama sio ujauzito ni kumfungia ndani. Sijui labda Ape kafungiwa ndani, lakini sidhani kama Ape kafungiwa ndani.
Labda.
Maana ingekuwa ifungiwa ndani ingetoka karudi. Navyomjua yeah.
Kwa hali ya mimi mwenyewe namuelewa. Kwa angekuwa eti sijui amefungiwa, angekuwa amesharudi. Kwa walielewana na kuelewa kwao na nini.
Yeah. Lakini vipi?
Walikaa wakaelewana vizuri sana. Na mpaka sasa hivi yuko pale. Mimi nimeshaenda kumwangalia yuko kwake pale. Mume wake nikaongea naye, akasema anampenda nani?
Mke wake.
Akasema anampenda sana kwa.
Yeah.
Ndio.
Lakini vipi ameelewa sehemu gani?
Tulivyoendaga kumwangalia pale alisemaga ni kwa wifi yake amefichwa Ila kwake kabisa ukweni eti sijui ni area.
Area. Unamfahamu mume wake jina?
Hamna, sifahamu kwa jina.
Okay. Lakini vipi watoto wa Ape? Wapo sehemu gani labda?
Wale watoto wanakaga na bibi yao za mama hawatokagi pale. Ndio wanaishi naye pale.
Okay. Lakini tuende upande mwingine wa sanaa. Kwa sasa hivi kati ya Folo pamoja na Nyagomeni, kura zako unampa nani?
Kura nampa Folo.
Folo. Why sasa? Sababu watu anasema Nyagomeni, kwa hiyo kwa nini umechagua Folo?
Mimi kazi za Folo ndo waga nazielewa sana mimi.
Lakini tukiangalia upande mwingine Nyagomeni akapeleka mziki wa Kibembe.
Ameupeleka wapi sasa?
Mpaka sasa hivi watu wanasikiliza nyimbo It Is My Time, tukiangalia It Is My Time na mambo mengine mengine.
Hata Founder alikuwa anamfuatilia, kwa ndio hivyo haviwezi vikasumbua sana. Kwa kipindi cha nyuma ambaye alikuwa anapeleka mziki wa hapa alikuwa nani?
Folo.
Bugatti ya.
Yeah.
Sana yeye kila kitu kina awamu wake kwa bado ni ila Baada ya hapo atakuja mwingine. Kwa haviwezi vikasumbua sana. Kwa mtu ambaye anajua kufuatilia mambo ya sanaa.
Yeah. Lakini tuseme David Kizo pamoja na Nyagomeni pamoja na Folo. Kila mtu anasema kwamba mimi Bembe Tuze Ode ndo nimeipeleka kuliko mwingine. Sasa sijui hapo upande wako unauchukuliaje? Tuache ushabiki, tuache ushabiki ya.
Haya sawa, tuache ushabiki. Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema hakuna cha kupeleka, kuna nini. Kila mtu ana, yani yupo nakuwa kwenye awamu yake. Ikifika zamu ya huyo hapa sijui sorry. Anapeleka hivyo. Ndo kama alivyoanza Folo. Akatrendi. Mwisho wa siku ndo akaja, ila bado anafanya kazi. Naye Nyago bado ni kipindi chake. Nani Kizo Boy siwezi nikamwongelea sana kivile kwa sababu ndo kama hivyo ya. Kwa ndo hivyo kila mtu bado ana nani kwenye awamu yake. Kwa bado awamu ya nani Nyagomeni, kwa apambane kwa.
Ila Folo alisema kwamba Wabembe hatuna shukrani. Yaani hamshukuru alichokifanya nyinyi hamkiona sijui nini na nini. Akaongea mambo mengi sana. Na mpaka sasa hivi amejitoa kwenye Bembe Tuze Ode. Sasa hivi anakuambia yeye ni Mzoba, sio Mbembe. Hata hivyo alifanya tu kwa sababu ameishi na nyinyi kwa muda mrefu.
Inawezekana kwenye maisha kwa usitegemee eti ufanye kitu afu kila mtu ndo atakusupport. Na hiki sio kila mtu ambaye utampa kitu afu aseme asante. Hamna, kuna baadhi na baadhi ya wengine ndo kama hivyo. Kwa wasio wanachukulia eti watu wa yani sasa hivi ndugu yangu hata una roho nzuri kiaje, lazima tu mwisho wa siku utapondwa. Kwa ndo kama hivyo, kwa achukulie poa.
Poa tu.
Yeah.
Lakini vipi neno basi moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia?
Mimi naweza nikamwambia mashabiki zangu ni Teddy kama Teddy, japokuwa nipo kimya sana, ila tuombeane tu, ipo siku ya ndoa.
Lakini vipi shuleni, ni kitu gani ambacho umekimisi shuleni?
Ufanyeje?
Kitu gani ambacho umekimisi shuleni kabisa hiki natamani tena nirudi shule?
Mimi siwazagi tena, kwanza nitaanza aje kwanza mimi Teddy eti sijui tena shule sijui nini. Mimi mwenyewe shule ilikuwa basi.
Basi tu.
Shuleni za kambini.
Okay, hii ilikuwa ni JPS TV Online kupasha vipindi mtendo wako DF Shakira Psila kijiji, nyuma ya kamera ni si wale wale. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho.
Hilo Kiswahili.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.